Wizara ya Maji tulipata maelekezo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha wananchi hawa wa maeneo ya pembezoni wanapata huduma ya maji hususan katika jiji la Dodoma. Kwa hiyo tukaanza utekelezaji wa mradi huu wa maji, mradi ambao una gharimu bilioni 2.7, zaidi ya bilioni 1.4 zimekwishatumika, lakini kikubwa watu wanachokitaka ni maji. Tumefika hapa tumeona hali ya utekelezaji. Sasa maelekezo ambayo tunayatoa kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji, hizi bilioni 1.3 zote zitoke, lakini kwa masharti kwamba mradi huu umetumia bilioni 1.4, ili kukamilika kwake kunahitaji bilioni 1.3. Kwa maelezo na kazi ambayo niliyoiona Aaron, hapa hakuhitaji hata miezi miwili. Kwa hiyo hizi fedha mimi naondoka na uzuri, nipo hapa hapa Dodoma, namwelekeza katibu mkuu na kesho nitakuwa naye kikao naye, pesa hizi zitoke. Mayunga, tulivyokuwa kuna kipindi pale jiji lilivyokuwa linatikisika hali ya upatikanaji wa maji, nilikwenda kule kwenye tenki la nani Buigiri, nikakupa kazi ile muda mchache sana, nikakwambia ile tenki likamilike na nikakupa huu mradi nimeukabidhi.
La Buigiri Chamwino. Ndio.
Leo nimefika nimeona upo 94%. Pamoja baadhi ya watumishi wamekuwa na changamoto, lakini mtu anaofanya vizuri lazima umpongeze. Mimi nakupongeza sana.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Huyu bwana mimi namteua kuwa mkurugenzi wa mamlaka za maji. Kwa hiyo Jafari, tunaenda leo ofisini, wewe niandalie dakezo langu, mimi nitasaini, nitakupangia mamlaka unayojua.
Lakini moja niseme, ulichokifanya umefanya bila kujua, na naomba mnivumilie niseme hivi, kiongozi mzuri anatumia ile kiongozi. Narudia tena kwa sababu neno huwa linapendeza sana. Kiongozi K ile inasimamia kubali, kushauri na kushauriwa. Ni moja katika maisha yako wewe na hata ndugu yangu mpendwa hapa na wengine wote wa DUWASA ambao tumefanya nao kazi. Lakini ile I ielewe hali ya wakati uliopo. Je, unazungumza kitu kinaingia kwenye mambo ya watu au yanakuwa tofauti na yale? Ielewe hali ya wakati uliopo. Hapo umezungumza, umeona kila mtu anafanya kichwa hivi, kuna kitu ulichokitoa. Lakini O, ongoza kwa mfano. Yaani ongoza kwa mfano kimavazi, maadili yako, muondoko, lugha yako. Na wengi hapa tumefeli sana. Amesema usifuate ya kwangu, fuata nayosema. Hapana, wewe lazima kwenye kazi ngumu ingia. Lakini nena lugha thabiti kwa viongozi wako ambao unaongoza ili busara ziendelee kutumika, lugha ya mvuto yenye upendo ambayo haiwezi kukwaza kila mmoja. Lakini G, umefanya bila kujua. Gawa madaraka kwa wafuasi wako unaoongoza kwa wakati uliopo, akupe mrejesho. Mrejesho ndio Aaron na watu wengine ambao umewafanyia kazi. Umetupa mrejesho wa kijana hapa bila wewe kujua kwamba umetumia ile G. Lakini O moja ambayo ni mbaya katika maisha yetu ni kwamba ondoa uonevu, ukabila, udini, umwenzetu. Unampa nafasi wakati uwezo hana. Sasa umefanya kitu bila kujijua kwamba umetumia O ile, ondoa uonevu, ukabila, udini, mwenzetu. Umefanya kitu kinachoonekana mbele ambayo umeelekeza maji, amefanya nini, ulimuona wapi, ni mfano mzuri. Z ni ngumu sana. Zuia migongano ya watu wako unaofanya nao kazi au wafuasi kwa kufanya vikao. Hivi umefanya kikao bila kujua, umezuia migongano ya watu mbalimbali, hata mimi na mwingine pale pale umetushirikisha. Lakini ai ya mwisho nikupe pongezi, na ni watu wachache kwenye viongozi. Inua viwango vya wafuasi wako wanaofanya kazi vizuri kwa muonekano, kwa kumpa mshahara, kwa kumpa barua au namna nyingine yote ndio ulichokifanya, lakini kadiri ya uwezo alivyo na elimu yake ya kutosha. Mungu akubariki sana kwa kutumia ai ya mwisho, na ni watu wachache wanatambua, na waliopata ile nyadhifa hizo, Mungu awabariki na muendelee kuchapa kazi ili Dodoma wetu iendelee kupendeza, maji yaendelee kwa wakati mwafaka.